Haya, kwa majina naitwa Agnes Elikunda, ndiye mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Tuna timu ya maafisa wenzangu ambao tumeongozana nao. Kabla sijawasimamisha, lengo la nyinyi kukusanyika hapa ni kwa ajili ya kuwapatia mafunzo awamu ya pili. Tuko pamoja eh? Awamu ya kwanza mlishapata, mnajua ni ipi? Awamu ya kwanza mlishapata, mnaijua ni ipi? Be? Eh? Rwanda Nzovwe. Mafunzo ya kwanza kabisa yalihusiana na namna ya kuunda vikundi, namna ya kujisajili kwenye mfumo mpya. Sawa eh? Ule mfumo mpya si mpaka mmeingia kwenye mfumo mlifundishwa eh? Ndio mafunzo ya awamu ya kwanza. Mafunzo ya awamu ya pili mmeshajua na ya awamu ya kwanza mpaka na uibuaji wa miradi yenye tija. Awamu ya pili sasa hivi mmeshapita kwenye mkinyang'anyiro chote. Sasa mnakwenda kupata mikopo, si ndio? Kwa hiyo mafunzo yetu yatahusiana na namna ya matumizi sahihi ya mikopo na urejeshwaji wa mikopo na namna ya kuendeleza kikundi kiwe bora na endelevu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tuwe makini sana. Leo ndo tunapata mafunzo yetu ya awamu ya pili ambayo sasa mnakwenda kwenye utekelezaji wake. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kama tulivyowaambia, mikopo hii ya sasa hivi sio lele mama jamani. Hii mikopo ina njia mbalimbali nyingi za kufuatilia. Mtafundishwa hapa. Mikopo ya safari hii tarehe 30 ikigonga, kama ni tarehe 30, tarehe 20, tarehe ngapi, kadri mtakavyoandikiwa kwenye mikataba yenu. Ikizidi siku moja ni kosa la jinai. Mtakuja kuelekezwa, na wapa hints tu, sawa eh? Na bado walioda, kama kutabainika kuna kikundi kimeonyesha mradi wa uongo, atakuja kuelekeza mwanasheria. Safari hakuna mchezo, ni jela miezi 28. Ukidanganya na ukabainika umedanganya, hakuna msalie mtume. Lakini vile vile ikibainika kwamba umebadilisha mradi bila kutoa taarifa, wewe umesema mimi nimeandikia kuku, lakini nikipata kuku naenda kulima, kalime sasa. Jela miezi 28. Kila mradi utafanya chini ya mtaalamu husika. Atakayepewa kilimo asipomshirikisha bwana shamba ni kosa la jinai. Tuko pamoja eh? Umepewa mifugo nyinyi ndugu zangu wa watu wenye kikundi cha watu wenye ulemavu, mkienda kupindisha mradi tu hakuna huruma. Tunaamini mna uwezo wa kufanya kazi, ndio maana leo mko hapa.